Yale mazuri ya kimichezo, ikiwa leo mnyama Simba ametafuta alama moja dhidi ya Petro Atletico de Luanda huko Angola. Namna mchezo ulivyokuwa dakika 90, niko na Friji Bovu kuyaangaza zile dakika 90. Kwema?
Ah, fresh mambo.
Poa.
Tumeona mchezo mzuri, lakini Petro de Luanda walikuwa wanahitaji matokeo zaidi kuliko Simba kwa sababu wao unafahamu walikuwa na pointi 5, anatakiwa apate 8 ili walau aweze kutanguliza mguu mmoja mbele kwenda hatua ya robo fainali. Na ukiangalia kwa style aliocheza kwenye uwanja wa Mkapa, watu wengi walijua kabisa kwamba leo huenda akamfunga Simba, lakini hata nilivyoona kikosi cha Simba mwanzo nikashtuka, nikasema Simba leo game approach ya kocha pia inaweza ikamgharimu kwa sababu ameanza na mawinga ambao ni wazembe sana, mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala. I don't know kwa nini sasa hivi anapangwa, yaani ni mmoja wa wachezaji ambao najua sasa hivi akili yake haipo ndani ya Simba. Mwili utamwona yuko Simba, lakini akili yake, ufahamu wake, kila kitu hakiko Simba. Anacheza bila malengo, anacheza kwa kujitutumua. Ameingia uwanjani kupoteza sana mipira, piga sana mipira, pasi ambazo hazifiki. Akikaa na mali watu wanapokonya mipira, miguu yake sasa hivi haina nguvu kabisa. Yaani Elie Mpanzu anatembea kama anaumwa uwanjani, na kocha amemtumia muda mwingi namna hiyo. Kwangu mimi kocha wa Simba Steve Barker pia anafeli sana na ni kocha ambaye anahitaji mabadiliko ya hali ya juu sana. Yeye mwenyewe anapaswa kujifanyia analysis, kujitazama anakwama wapi. Anaanza na Kibu Dennis, si mechi leo Simba alikuwa anaimaliza. Hawa wachezaji wapya ambao wameingia, wengi wao wana uchu, wengi wao wana tamaa, wana desire ya kutaka matokeo. Tazama mtu kama Selemani Mwalimu unaye benchi, lakini unaanza na Kibu Dennis as a namba 9 ambao wanasema ni false number 9, mchezaji namba 9 wa uongo. Wewe unamtumia namba 9 wa uongo, hana madhara, hana shot on target, hajafanya chochote uwanjani Kibu Dennis. Lakini kocha still eti amemng'ang'ania, anamtumia Kibu Dennis. Mechi ya pili ya tatu leo. Sasa kocha yeye ndo anawanyima pia Simba matokeo kwa sababu mtu kama Mwalimu angempa nafasi ya mapema au angemwanzisha hii mechi angemaliza, kwa sababu wale jamaa wanapwaya katika eneo lao la backline, wanapitika kirahisi kabisa. Pale juu kuna mtu anaitwa Loyo, tumeona ameingia Ino Loemba, alikuja kulainisha walau kuja kuonyesha naye kuna kitu gani anacho. Loemba anaonekana miguuni yuko vizuri sana, anapiga pasi zinafika, lakini pia anakaba, ana energy kwa maana kuchukua pia mpira kwenye miguu yake ni mtihani. Chama alishachoka, alikuwa anahitaji wasaidizi wa mapema na hata kumaliza hii mechi pengine akureserve kumaliza kwa sababu alishachoka, mipira mingi ilikuwa inapotea. Ameingia Anicet Oura pamoja na Selemani Mwalimu, Simba anapata goli, lakini just imagine kama labda kocha angekuwa na ubongo uliotulia. Mimi sasa hivi kocha wa Simba bado ukiniambia nimpe credit, simpi, hana credit yoyote kwangu. Kocha ameingia, tangu ameingia hajajua anacheza vipi, hajajua anatumia vipi wachezaji. Kaongeza wachezaji wazuri, lakini still bado hawapi nafasi. Jonathan Sowah hayupo kwenye mechi, lakini Jonathan Sowah last season alikuwa na outstanding performance akiwa na Singida, mechi 14 goli 13, kila mechi alikuwa na wastani wa kufunga. Haumwi, hakuna taarifa ya Jonathan Sowah kuumwa, lakini hayupo kwenye kikosi. Kama hamtaki, it's better tukafahamu why Jonathan Sowah acheze. Hayupo kikosini, lakini Selemani Mwalimu basi Sowah hayupo, why Selemani Mwalimu usimtumie as a number 9? Tumemuona akiwa na Fountain Gate, akiwa na Singida Black Stars, ameenda hadi Raja Wydad Casablanca, amecheza FIFA Club World Cup, ana exposure, ana experience, mpe nafasi tuone. Akishindwa ndio uanze kufanya mabadiliko yako. Wapo wachezaji ambao wana uchu, wapo wachezaji ambao wanauhitaji mchezo, wapo wachezaji ambao wanataka kuonyesha kitu gani. Simba anafungwa bao la kwanza kwa ni uzembe pia, safu ya ulinzi ilifanya makosa pamoja na safu ya kiungo, inafungwa goli kwa free kick kama unakumbuka, na alipiga ile Ben anapiga, lakini namkuta Pedro anafunga bao kwenye mazingira ambapo hakuna mtu aliyomgasi, wamemwacha sababu alipanda hewani yeye, Pedro alipanda hewani pamoja na Anthony Mligo pamoja na Olivier Ismail Ture, lakini ukiangalia hawakumfanyia studying ya kutosha, yani hawakumsoma yule mwamba namna ambavyo ana uwezo wa kupanda hewani, ni mrefu, ni beki yule, wakati ana uwezo wa kupanda hewani hawakumsoma. Wakati inapigwa free kick tayari kuna maelekezo alishapatiwa na Ben ambaye mara nyingi ndio specialist wa dead ball. Anapiga ule mpira unamkuta yule yule ambaye tayari walishateta jambo. Kwa hiyo Simba mimi katika eneo pia la kujilinda kuna shida kubwa sana. Wakati wanafanya yale mazungumzo walipaswa kabisa kuhakikisha huyu ndo tunahangaika naye. Hakuna mchezaji ambaye ni mrefu zaidi yake, anaruka hewani, anagonga free header. Watu wanapita tu kwenye kiuno. Ukimwangalia Anthony Mligo anaishia hapa kwenye kifua cha mwamba. Hafiki, hamkuti. Ismail Ture anaenda kama mlenda, wanafungwa bao. Lakini angalia Simba namna ambavyo wamestruggle. Pasi mbili wamenyang'anywa mpira, pasi mbili.
Lakini pia kadi nyekundu ambayo Simba alipata kwangu mimi, kuna watu wanaweza kusema labda Simba aliumia. Uzembe wa Shomari Kapombe. Tayari umeshafanya madhambi, piga mtu kiatu mara ya kwanza, mara ya pili, na ile alipaswa alideserve mapema sana kuonyesha kadi ya njano. Sababu ile ya pili alikuja kuifanya, aliingia uvunguni, alafu bado anaenda kumlalamikia mshika kibendera. Shomari na panic siku hizi. Shomari sijui kuna kitu gani kimemkuta. Wakati amempiga mtu kiatu, ameingia deep tackling, mpira ukatoka, mwamuzi anasema urushwe kuelekezwa lango la Simba. Yeye hataki, anasema kwamba mpira urushwe kuelekezwa lango la Petro de Luanda. Lakini unaangalia ile ya pili pia alicheza madhambi, yule mchezaji hakuwa na madhara yoyote. Ukiangalia eneo la ulinzi tayari kulikuwa na watu wengi. Shomari anagharimu timu, lakini mwisho wa siku wachezaji wakaongeza jitihada kwamba tayari tuko pungufu, tukaona walivyo mark na wakafanyia marking timu hii ya Petro de Luanda. Kuna wakati ukiwa pungufu pia wachezaji pia wengine wanafanya majukumu yao zaidi ya mara mbili, wanafanya kazi yao. Uliona Ducho aliingia, kuna kitu cha ziada alikifanya, kwa anapiga cross, anakaba, anafanya majukumu mengi sana uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu ni muda wa kwenda kuisaidia timu. Rushine De Reuck kwangu mimi ndo ameperform vizuri sana leo, lakini kwa Simba to me Yusuf Kagoma ana deserve kupewa crown yake sasa hivi aivae, kwa sababu umeona ubora wake. Hata akiumia watu wanaumia kwamba kwa nini anaumia huyu. Alassane Kante ameshindwa kazi, ametolewa akaingia Joseph Loemba akaingia, lakini angalia kina Morris kazi waliokuwa wanafanya haieleweki uwanjani. So Simba anaondoka na point moja walau mechi ya ugenini. Ya kwanza walifungwa na Petro de Luanda, lakini sio haba kwa sababu walikuwa tayari wako pungufu, lakini bado wakaweza kusawazisha na wakapata walau goli moja, na hiyo sasa katika sare ina maana Simba ana pointi mbili. Ukiangalia kwenye kundi na Simba tayari safari yao imeisha, shughuli yao imeishia hapo, na watakachofanya kujipanga mechi yao dhidi ya Stade Malien katika uwanja wa Mkapa. Mara baada ya hapo waweke nguvu kwa ajili ya ligi kuu na kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Na hawa jamaa ukiangalia wamemind sana, ukiangalia benchi lao la ufundi wameumia katika siku, wameumia Petro de Luanda wameumia leo, kwa sababu anajua Simba ni mchekea na anajua Simba msimu huu wamegawa sana point, walimfunga ugenini wakiwa kwa Mkapa Simba Sports. Leo alijua anachukua. Sasa wana pointi 6, wanafanana na Esperance Sportive. Anayeongoza ni Stade Malien. Ukiangalia ili huyu aende anapaswa kumfunga Esperance kule Tunisia. Sasa ukiangalia Esperance Tunisia unamfunga vipi? Mwarabu ana fitna sana. Kwa mpaka sasa hivi Esperance anasubiria akacheza na Stade Malien. Kama atafunga na Stade Malien, anamsubiria huyu sasa Petro de Luanda. Petro amebakiza mechi moja tu ya Esperance. Akimfuata Esperance, ina maana kama atapasuka Esperance atakuwa na pointi zake 9, huyu anaondoka akiwa na pointi zake 6. Kwa hiyo ligi kundi imebadilika, waliopewa nafasi ndo anaanguka. Mfano mtu kama Simba alipewa nafasi, Simba alipewa nafasi ya pili, Esperance alipewa nafasi ya kwanza, Petro alipewa nafasi ya tatu, Stade Malien alipewa nafasi ya nne.
Ndio. Wakati makundi yanapangwa.
Wakati makundi yanapangwa ndo akasema Simba ndo anaenda, lakini mwisho wa siku ni vice versa, na Simba yeye sasa ndo anaburuza mkia. Lakini nimeona kocha ana mapungufu sana, na wachezaji wa Simba katika eneo la fitness mazoezi inaonekana kuna shida kubwa sana. Kama kocha wa viungo ule hatoshi, ni bora wakatafuta kocha wa viungo mapema, kwa sababu wachezaji wa Simba wanatembea, hauoni wana juggle tu uwanjani, huoni kama wana ile fighting spirit, hauoni kama vile wanaotaka mchezo dakika zote. Wakipigiwa pasi wanaona kama mpira kala moto. Yani kuna kitu ambacho wanapaswa kukiongeza ili kuweza kushindana tarakasi katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Shukrani sana.
Asante.